That William Ruto amepanga kutumaliza kama jamii. He sacked our sons and daughters in KRA. Akafuta watu wetu kwa polisi. Akafuta watu wetu kwa parastatals. All our businesses akasema watu wetu wasilipwe. Biashara zetu akanyang'anya watu wetu akapatia Wahindi na Wachina. Mimi nikamwambia sitakubali. Tukaanza kuzozana. Akapanga kugawanya Mount Kenya East and West. Ndio atukalie vile Moi alitukalia for 24 years. I told him no, I will not allow you. Ndio akapanga njama ya kunitoa. Akifikiria ati akinitoa atamaliza hii jamii. Haiwezekani. Hata sasa niko nje, ndio niko na nguvu zaidi ya kukinga hii jamii. Hii maneno imetokea Wednesday. It was a scheme by Gachagua and our traitors here in Nyandarua and in the mountain. In Nairobi, the county government of Nairobi, walienda nyumba za Wakikuyu na Waembu na Wameru zote wakaweka X ya green. Usiku wakora wakaletwa wakisimamiwa na polisi, wakapora mali yetu ya watu wetu. Hapa Nyandarua hii mambo ilikuwa Ol Kalou, wakora waliletwa na huyu mami Mwathani Na mjumbe hapa huyu anaitwa Kwenye. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Na njama ilikuwa huyu mama na huyu Kwenye na Kasongo wachome vitu ya watu ya Nyandarua, alafu wawekelee huyu Methu ati wamshike huyu. Yeah? Because huyu Methu, this young man here, a young boy, 34 years, aliitwa na Ruto akapewa 20 million auze jamii, akasema hataki pesa. Eh? Huyu kijana anaitwa Methu, wanajua nikiwa pale nikiongoza jamii ni spare wheel yetu ya jamii. Mwanake ũyũ nĩmoĩ itarĩ kuo nĩwe ndĩhokeire rũrĩrĩ katiwe nĩ akũhota kana ndakũhota. Na ndeto icio ciothe irabangĩtwo Nyandarua nĩ Faith na Kwenya makera Ruto, eh? Makera Ruto rehe mĩkora ĩcine indo gũkũ Nyandarua ciothe ithũke nĩgetha Methu anyitwo ohwo nĩgetha rũrĩrĩ rũrũ rwage mũndũ wa kũrũnyitĩrĩra. Ũrie we Faith Wairimu Wamatangi ma we wathurirwo nĩ andũ a Nyandarua, we ũgaikara thĩ na Ruto na Kwenya ma mũkabanga gũcina indo cia andũ a Nyandarua, eh? Na we waragia ũguo twaragia.